Mko vizuri?
Asante, tuko vizuri.
Habari za uzima?
Nashukuru sana. Mungu mwema.
Salama.
Mmependeza sana na kweli nyinyi ni Three Dadas.
Asante.
Eh? Mko vizuri sana. Habari ya huko mtokako kwa ujumla wote
Salama.
Salama.
Tunamshukuru Mungu.
pako vizuri?
Kabisa.
Sawa, hapa mmejipanga mstari hivi hivi. Naomba wa kwanza tumfahamu jina lake na kwenye Three Dadas anafanya nini, atafuata pale tutamfahamu jina lake, tutafahamu kwenye Three Dadas anafanya nini, na mwishoni pale tutamalizia pale. Karibu, tuanze na hapa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Majina yangu mimi naitwa Christina Matthew. Katika kikundi hiki cha Three Dadas mimi ni mratibu wa kikundi.
Mratibu, wewe ndio na mambo yote yani.
Ndio. Ndio.
Yaani yote yale mratibu yuko hapa.
Ndio.
Vizuri sana. Karibu bwana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Happiness William, ni mmoja kati ya Three Dadas, ni mtunza hazina.
Mambo yale ya shekeli zile ziko hapo.
Ziko hapa.
Sawa sawa. Karibu dada.
Mimi majina yangu naitwa Happiness Lameck. Kwenye kundi hili mimi ni balozi, mhamasishaji, mwalikaji.
Ah, balozi. Sasa balozi bwana, balozi hapa tujaalikana inakuwa mimi balozi wa vijana bwana kwenye michezo. Sasa wewe kumbe balozi nao uko hapo umetulia balozi, hujanipa mwaliko balozi inakuwaje? Eh?
Utaupata tu hivi punde.
Ah, Elisha Ndalo leo inamuuma pale pamoja na Juliana Limo, wanaona mwaliko unawapita mbali. Eh? Karibuni sana jamani.
Usijali, mwaliko utafika.
Asante.
Nimefurahi pale kuna happiness happiness. Nijua mapacha nyinyi, maana wote jina moja happiness happiness, lakini hapa Christina. Tuanze na mratibu Christina. Sisi tupo hapa na tumefurahi leo kupata kina dada ambao mmejitoa kuja hapa kuzungumza na sisi kwenye Dimbani Michezo. Tunafurahi wote kwa pamoja.
Ndio.
Hebu tuambie safari yenu imekuwaje mpaka ndani ya Star TV muda huu na kwa nini mko hapa?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema hii ya siku ya leo.
Mm.
Tuliitamani sana.
Mm.
Tulitamani tufike hapa tuweze kuzungumza na jamii yetu ya Kitanzania, kujaribu kushiriki yale ambayo sisi tunayafanya katika jamii, kwamba tumefika hapa kwa kusudi moja tu, kuishirikisha jamii, kurudisha tabasamu lenye tumaini kwa wajane na yatima, ambalo litafanyika tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026.
Mm. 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 Mm.
Tutakuwa maeneo ya Buhongwa, barabara ya Bulale, katika ukumbi unaojulikana kwa jina la Mzungu. Ukumbi huo ni maarufu ukiwa maeneo hayo ya Bulale.
Mm. Mm.
Lengo kuu hasa ni kuomba Watanzania mnaonisikiliza na wale mnaonitazama katika kipindi hiki cha Dimbani Live hapa Star TV, tunaomba mtushike mkono kwa matendo mema ambapo mtaguswa kushiriki pamoja na sisi ili kurejesha tabasamu kwa wajane na yatima.
Mm. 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 Vizuri. Kuna kitu nitakuja kuzungumza na wewe, lakini ngoja niambie kwanza kwa upande wa pili kwa Bi Happiness pale, na yeye tuzungumze naye. Kuna kitu kikubwa sana nimekipata kutoka kwako. Happiness, nasema mnakuja kurejesha tabasamu, na unajua mnapopeleka tabasamu kwa watu ni kweli kuna mambo kadha wa kadha tunapeleka. Sisi tunazungumza michezo, tunafurahi na kila mtu yeyote yule. Wakati mwingine tunazungumza michezo, mtu yupo hospitali anaambia niweke Star TV nitizame Dimbani hapa ili nipate tabasamu na mimi na wao pamoja. Tunamponya pale kwa ajili ya kutaja timu yake penginepo. Sijauliza timu zenu na sitaki kuzijua hapa. Nyamazeni hivyo hivyo, sitaki kuzijua hapa. Unaona? Penginepo pale hospitali tunataja timu yake labda ya Mtibwa Sugar inavyofanya vizuri, inavyomsimamisha Yanga apate matokeo, anafurahi pale inaenda vizuri. Wewe kama mtunza ile tunasema hazina wa kikundi, changamoto zipi zipo huko moja kwa moja kuelekea kwenye tuwape tabasamu hawa?
Asante ndugu mtangazaji. Changamoto zipo kwa sababu katika bajeti yetu bado hatujafikia lengo ambalo tumelitamani kufikia, na ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwafikia ndugu zetu wanaotusikiliza katika kipindi hiki, watushike mkono kwa chochote kile ambacho wataguswa.
Mm, mm. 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 Okay.
Ndio
Ndio lengo hilo.
lengo letu.
Tumepata tabasamu hiyo, nimeipenda hiyo, huenda ikawa ikaleta mapinduzi mengine tena. Wanapotaja Mwanza, Bulale huko ni maeneo ambayo najua kuna vitu vingi kwelikweli. Balozi wa kuratibu wa kualika watu ndio tunawaalika watu waje, si ndio?
Yes.
Tunawaalika watu waje. Mshaangalia kituo gani mnaenda?
Ambacho unasema tunapeleka tabasamu pale, tunajua hapa kuna wana michezo, kuna kama umesema kuna wajane pamoja na watoto ambao mayatima hawa, lakini ndani wake ukienda kuwagusa wajane hao, kuna mashabiki wa Mtibwa, mashabiki wa Liva, wale watoto vile vile kuna mashabiki wa Mtibwa, kuna mashabiki wa Liva, ili kualika watu waje pale. Najua watu watakuja na bendera zao kule. Mshaona kituo gani mnaenda ili mualike watu waje pale?
Sisi kwa kuanza tumeona tuanzie kwanza jamii ya karibu, kwa sababu tunasoma hata maandiko yanatuambia dini nini, ibada njema inaanzia nyumbani.
Inaanzia nyumbani, ibada njema.
Kwa hiyo tumeanza kwanza na watoto kwenye mashule yanayotuzunguka pale.
Oh.
Tuna shule ya msingi Bongwa A, tuna shule ya msingi Bongwa B, lakini pia tuna Bongwa sekondari. Na tumeanza na hizo shule tatu, lakini pia na wale watu wa mahali pale kanisani tunapoabudu.
Okay.
Sisi tunaabudu katika kanisa la AICT Buhongwa pale.
Ah, Buhongwa, okay.
Kwa hiyo tumeanza kwanza na hao watu wa nyumbani.
Oh.
Then sasa tutaenda tunapanua mipaka, kwa sababu hata Yesu alisema anzieni Yerusalemu, lakini hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo tunaenda tunapanuka, tutaenda tutafika mbali zaidi.
Okay.
Amen.
Napata na maandiko kidogo hapa, mistari ya dini kidondoka hivi. Mtumishi wa Mungu liko hapa, lipo vizuri kweli kweli, au sio? Tulia hapo hapo ulipo, nikupe nondo. Salia hapo, narudi hapa kwanza kwa mratibu. Mratibu, tumesikia hiko ambacho mlichokizungumza, nimepita kwa umoja wenu, ni jambo zuri kweli kweli. Mimi hakika niwapongeze, na moja kati ya kitu ambacho kinarejesha furaha, kwa sababu sio kila siku tu tunakimbizana huko, lakini nafika sehemu turudi nyuma tukumbuke kwamba kuna mwenzetu mwingine ana mahitaji haya, tunampelekea. Mahitaji gani ambayo labda nasema haya yamepungua kwetu pale, tunataka tuyapeleke kule?
Lengo letu tulitamani tuwe na magodoro 20. Tulitamani tuwe na mabegi ya shule kwa ajili ya kubebea madaftari, lakini pia tulitamani tupate vifaa vya shule kwa ujumla.
Begi ya shule.
Tukatamani pia tupate uniform za wanafunzi.
Okay.
Kwa maana vifaa vya shule tupate hizo begi, tupate kalamu, tupate penseli, tupate rula, kulingana na kile ambacho mtu ataguswa kwa mahitaji ya wanafunzi. Lakini kwa wajane tunaangalia mazingira yao, wakati mwingine tunawakutana na wajane ambao hata sehemu ya kulala hawana. Kwa hiyo tungependa zaidi kuliko kumpa pesa mwisho wa siku akaitumia ndivyo sivyo, ni bora tukampa vitu ambavyo vinaonekana vitakuwa faida hata kwa wale wajane, watoto wanaowalea katika jamii. Ndio.
Okay. Kwa hiyo tayari kumbe kuna vitu ambavyo mlishaanza vingine kuanza kuvipata mpaka sasa.
Ndio, kuna vitu ambavyo pia tunavyo mpaka sasa, lakini bado hatujafikia lengo. Lengo letu lilikuwa tupate magodoro 20, lakini tupate watoto, wapatie vifaa kwa watoto 30 ambao tayari tuko nao, lakini mahitaji yetu bado hayako sawa, na ndio maana tuko mahali hapa leo.
Okay. Mtazamaji wa Star TV, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo ni furaha. Tuna siku zote tunazungumzaga slogan kwamba michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo ni ukaribu, kutambuana kwa pamoja kabisa. Sasa unajiuliza vipi wakati unajiuliza hiki, na mimi nikusisitiza kwamba furaha isiwe baina yangu mimi na wewe mtazamaji tu tukamaliza hivi. Tukumbuke wapo wengine ambao wamekosa furaha, wapo wengine wanatamani saizi kuishangilia Taifa Stars ikiwa inacheza muda huu uwanjani pale Kigali, Rwanda, lakini wanashindwa. Mjane amekaa nyumbani hata usiku wake hajui ubavu wake anaulaza vipi. Ndio maana yake halisi tunasema wape tabasamu. Lakini mtoto yupo shuleni kwenye mazingira magumu mpaka saizi hajui kesho anaamka vipi aweze kufika shuleni, uniform hana. Ataweza kuifikiria kweli Taifa Stars? Nakuuliza, anaweza kaifikiria kweli Simba? Anaweza kaifikiria Yanga kweli? Uwanjani je, atafanya vizuri? Leo nilikuwa na watu wa Azam Football Club ambao wanafanya trial yao pale CCM Kirumba. Nimeona watoto wengi wamekuja pale, mithili ya watoto ambao walikuwa hawaendi shule, kumbe wametoka na shuleni wamekuja pale. Walipofika pale, neno moja mmoja aliniambia, kaka, nimekuja hapa sina kiatu cha mpira, sina jezi ya kuchezea. Amekuja na jinsi yake, anataka afanye trial na anasema anaujua mpira. Huo nakupa mfano mdogo tu, na kweli nilivyomwangalia pale nikamwambia, bwana msaidieni kiatu aingie uwanjani tumuone. Yule mtoto alifanya kitu kimoja kizuri na Azam amemchukua. Unaweza kaona jinsi gani tabasamu aliyokuwa nayo ameondoka nayo kwenda kwa mzazi wake. Mzazi wake akanifuata pale akaniambia vitu vingi kweli kweli.
Mungu akubariki. Tuishie hapo. Turudi kwa kina dada hapa. Wanachokiongea ni kweli, tuwape tabasamu na wao pia watu waweze kufurahi, ili siku ya siku tuone watu wakifurahi kwa pamoja, tukiimba pamoja, tukicheza pamoja, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi nikupe nafasi ya kufunguka wewe kama mratibu. Mwache kwanza mtunza fedha ambaye aendelee kuhesabu hesabu karatasi zake na kazi ya kualika watu namweka pembeni. Wewe mratibu ndio una ni kubwa. Zungumza hapa na mtazamaji wangu wa Star TV muda huu kwamba tarehe 25 April sio mbali, baada ya Pasaka
Sio mbali. Ni baada ya Pasaka kama wiki mbili hivi. Baada ya Pasaka wiki mbili ya tatu.
Ya tatu.
Yes.
Tukimaliza kupiga manje ile kile kiwanja cha Mtume kile, tunaenda huko. Inakuwa jambo jema kweli kweli.
Ndio.
Siku zimekwenda. Nini tufanye?
Siku
Nini kifanyike? Tupeleke tabasamu kwa watu.
Kinachotakiwa kifanyike ni kupata sapoti, tupate mchango aidha wa fedha au wa vitu kama tulivyovitaja. Hawa watu wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kufurahi pia pamoja na sisi. Hivyo tuwashike mkono, tuwakumbuke, maana tukiangalia katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 27 unatuambia dini iliyo safi ni kuwaona wajane na yatima na kushiriki katika dhiki zao. Mimi ni waombe wa Tanzania tushiriki dhiki za wenzetu, na ndipo tutakuwa tumefanya mapenzi ya Mungu kwa namna moja ama nyingine. Na katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapohitimisha kumbukumbu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, na kwamba yeye alitupenda kwanza, basi tuonyeshe matendo mema, matendo ya upendo katika kipindi hiki cha Kwaresma tunapokwenda kumalizia, angalau turudishe tabasamu kwa wajane na yatima.
Elisha upo Ndalo. Wakati tutaingia hapa uliniambia kwamba kuna sehemu kama nimeona hizi sura hizi zikifanya jambo. Ni kweli, ni kweli Elisha alichozungumza kwamba na watoa kidogo huko.
Yamkini
Nataka kuflash kwanza hiyo ile kidogo. Ni kweli?
Ni kweli, yamkini tumekutana naye, sisi ni watumishi wa Mungu pia.
Ni kweli.
Tunatumika kwa njia mbalimbali. Sisi hapa ni waimbaji wa kwaya.
Marhaba, hapo hapo. Ndugu yangu Kadege Ushindi, ngoja kwanza nipige selfie hapa na kwa uimbaji. Basi hiki ni kipindi cha michezo na burudani. Tunaburudika vile vile kidogo. Hebu pigeni basi kidogo, jamani, kwani ni vita hii? Kutoka kwenye kwa Rezma bwana, inakuwaje? Kidogo tu alafu turudi hapa kwenye hiki ambacho nataka kuja kusoma ujumbe. Naona ujumbe mwingi umeingia kwa ajili yenu hapa.
Ni sawa, labda tushiriki kuimba wimbo wa tenzi.
Kidogo tu.
Kidogo tu, na sisi tunaimba kidogo sana. Wimbo wa tenzi, wimbo namba 101, wimbo unaosema nyimbo na tuziimbe tena. Tunaweza tukaimba.
Karibuni.
Nyimbo na tuziimbe tena, zaliyetupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele.
Tosha, tosha, tosha. Wapigeni makofi huko basi. Piga makofi. Piga makofi bwana, ache kuwabania bwana. Piga makofi. Kadege piga makofi bwana, na Rosie piga makofi. Nyinyi mko pembeni hapo, piga makofi. Nasikia hapa, piga makofi. Rosie piga makofi, piga makofi. Watu waimbaji afu na hivi. Bwana, lazima tutabasamu. Na hili tabasamu nilolionyesha hapa maana yake kwamba ndio tunahitaji kwenda kulionyesha kwa ndugu zetu huko pembeni na wao wapate tabasamu kwa pamoja. Lakini wafikaji wamemsikia hapa mratibu wa Three Dadas kila alichozungumza ni wakati mzuri kweli kweli wa kwenda kupeleka tabasamu. Asante sana kina dada hapa. Tuza fedha wa kikundi, achana na mratibu hapa, namweka pembeni. Hebu zungumza na mtazamaji muda huu. Tunajua kupeleka tabasamu sehemu sio kazi rahisi, ni kazi kubwa. Wengi wanatamani kwenda huko. Sisi sehemu ya Dimbani tunatamani tuende na nyinyi pamoja tukaangalie kile mnachokifanya. Hebu zungumza nao.
Asante. Katika kurudisha tabasamu kwa wajane na yatima, Kama tulivyotangulia kusema, kuna baadhi ya mahitaji ambayo bado tunayahitaji kutoka kwa Watanzania wenzetu, watusapoti. Bajeti yetu bado haijakaa vizuri, hivyo tunaomba watushike mkono. Bado kuna vitu vingi ambavyo hatujavifanya na tunaona muda unazidi kwenda mwisho, maana Aprili sio mbali, tumekaribia.
Okay.
Leo tuko mwisho wa mwezi wa tatu.
Ndio.
Hivyo tulikuwa tunaomba ndugu wa Tanzania wenzetu mtushike mkono kwa chochote kile ambacho taguswa kwa ajili ya kurejesha tabasamu kwa wenzetu ambao wanatamani nasi tushiriki nao kwa siku hiyo. Kwa chochote kile ambacho tunaguswa, tunakuomba sana utushike mkono.
Bwana kazungumza mweka hazina wa Three Dadas ambaye yeye ametupitisha hapo kwa uchache, lakini maneno yenye kushiba kweli kweli. Tunaposema tunaenda kupeleka tabasamu kwa watu, sio kazi ndogo, tunafahamu fika. Unapopeleka tabasamu kwa watu kuna mambo mengi ya kufanya, lakini kama haitoshi, mimi nasisitiza sana, humo kuna wanamichezo wa aina mbalimbali wapo humo. Hilo jambo halipingiki. Sio michezo tu na burudani, hata uimbaji kwaya ni burudani, kwa sababu inatufanya sisi tufarijike hapa taratibu. Lakini tunawafikia vipi wao wenye mahitaji? Utaenda mikono mitupu, unaenda pale unaanza kupiga story, bwana unajua mimi unajua Dimoso anatangaza mpira hivi na hivi na hivi, anaona sasa huyu mzee bwana tutia somo hapa inakuwaje bwana? Wewe nenda pale umebeba hata chochote. Na wanasema mtu aliyefika na mzigo nini na zawadi, baba akifika na zawadi nyumbani hata taswira ya watoto nyumbani inabadilika.
Inabadilika.
Baba baba, lakini ukienda pale baba huyo karudi, mtoto kakaa kwenye kiti. Siku hizi kuna remote, anachezea remote.
Chezea elimu.
Lakini ukiingia umebebelea mzigo watakufuata kwa ukaribu kabisa, hakuna shaka yeyote. Balozi, alika watu wala tarehe 25 umesema muda gani shughuli ndio kupeleka tabasamu hiyo?
Tano. Shughuli yetu itaanza saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana.
Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka saa 8 mchana.
Mchana.
Wataliano tunasema finito, itakuwa imeishia hapo. Hakuna cha nyonge.
Ndio, itakuwa ni siku ya Jumamosi.
Jumamosi. Siku nzuri kabisa ambayo wala haina purukushani ya mambo mengi zaidi ya kupeleka hiyo. Okay, ngoja kwa nirejee namba hii kwa haraka haraka ili mambo mengine yaende vizuri. Kama nilivyosisitiza pale awali, baada ya kipindi basi tunaweza tukaketi na kuzungumza. Kama unavyoona Three Dadas ndo hawa hapo, unaona 0756 730588 iko hapo. Narejea kwa awamu nyingine 0756 730588. Unaweza kutucheki hapo kwa ajili ya kuwachangia, unaweza kuchanga hapa mzigo, shughuli inakuwa kubwa kweli kweli. Bana, ndio iko hivyo, sisi tuwazidi kuchanja mbuga hapa dimbani. Muda si mrefu tutarejea kwa ajili ya dimba la kimataifa, lakini siwezi kuondoka bila kupata neno moja moja kutoka kwao, na pia tuzungumze mawili matatu ya mwisho, ili niende hapa na mwenzangu Kadege Ushindi, ili tuwe tuwajuze mengine zaidi na zaidi. Karibu tuanze kwa mratibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kipekee mimi nakushukuru Dimoso kwa kutupa nafasi hii njema ya kuzungumza na Watanzania.
Naam.
Lakini nisiwe mchoyo, ndugu zangu wa Tanzania, tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026 tunawakaribisha sana. Yaani unaweza ukatoa mchango lakini pia huzuiliwi kufika kwenye eneo la tukio. Tunatamani turudishe tabasamu kwa pamoja. Tutafurahi sana tukikuona wewe unayetusikiliza siku hiyo, tutakupokea na tunakukaribisha sana. Karibu tuweze kuwahudumia wenzetu na tutimize kusudi la Mungu katikati ya maisha yetu. Maana kila mwanadamu ana utumishi wake. Mwingine ni mchungaji, mwingine ni shehe, mwingine ni padri. Kuna namna kila mmoja anavyopaswa kuihubiri Injili. Kwa sisi tumeitwa kurudisha tabasamu kwa wajane na yatima, lakini bado na wengine kulingana na program tutakazokuwa tukizipanga, tunaomba muendelee kutushika mkono na tushiriki pamoja kuifanya huduma hii ya kijamii. Asante.
Asante mratibu, kamaliza kazi kwako.
Asante ndugu mtangazaji. Cha kuongezea pale, tunaomba tu ndugu wa Tanzania wenzetu muendelee kutushika mkono Tarehe 25 mwezi wa 4 ndio siku ambayo tutakuwa tunafanya hiyo tafrija. Hivyo tunawaomba sana watakaoweza kufika mahali pale Buhongwa Bulale muweze kufika, tuweze kujumuika pamoja kuweza kurudisha tabasamu kwa wenzetu hawa kwa namna yoyote ile ambayo utaweza kuguswa. Karibu, maana kutakuwa na mambo mengi yatakayoendelea kufanyika pale, kama vile michezo mbalimbali itafanyika mahali pale, na kuonekana kwetu kwa wingi, na wao pia wataweza kujisikia vizuri kwamba tuko pamoja nao. Hivyo tunaendelea kuwakaribisha, karibuni, karibuni sana.
Niambie Barozi, kwako tualikie bwana.
Mi naona ndugu zangu waliotangulia wameshasema mengi, na mi naungana nao tu kusema jamani, karibuni. Siku hii ni ya kwetu wote, tufanye kwa wenzetu. Hiyo sadaka utakayoitoa kwa mara moja, hakika Mungu hata usahau uzao wako wala hata kusahau wewe, na utapata neno la kumkumbusha Mungu siku ya tabu yako. Utasema, Mungu nikumbuke, kuna siku na mimi nilifanya kwa yatima na wajane, na Mungu atakukumbuka. Tunawaalika karibuni na tunawaombea sana, Mungu awaguse ili tuweze kuungana pamoja katika shughuli hii ya kurudisha tabasamu kwa yatima na wajane.
Tunarudi kupeleka tabasamu kwa yatima na wajane. Amezungumza barozi mwenzangu pale, na michezo itakuwa mingi kweli kweli, na mimi nahakikisha crew nzima ya Dimbani hii itakuwepo pale, kuanzia mpiga picha wetu Elisha Ndalo atakuwepo pale, TX wangu huku sahizi Juliana Limo atakuwepo, lakini pia Kadege Ushindi atakuwepo, Pidek underscore atakuwepo, Abraham Buchas Maliki awepo, lakini Lucia Mkono atakuwepo, Lois Ibrahim atakuwepo, yani wote tutabeba wote, pamoja na pia bidada Lois na yeye Silas tutamwambia twende wote mpaka hapo Bulale. Ukumbi gani unaitwa ule?
Kwa mzungu.
Kwa mzungu. Kama nakumbuka kumbuka kwa mzungu hivi, huko chini chini hivi pale.
Ndio, ndio.
Si ndio? Chini chini ukifika Buhongwa unaingia baba Bulale.
Karibu na sheli.
Ndio, baada tu ya sheli ya mafuta pale.
Pale kushoto
Mkono wa kulia huko.
Yes.
kulia hapa huko hapa.
Ndio, ndio.
Kumbe niko vizuri na ukumbuka nishai kuja pale na kulikuwa na nani moja hivi nilialikwa kama mgeni rasmi napajua pale. Kwa hiyo tutafika hapo kuja na sisi kuja kushiriki pamoja, lakini sio kuja tu, lazima tuje tuonyeshe burudani ya kutosha, tujiandae kwa pamoja.
Karibuni sana.
Maneno mazuri wametuambia hapa, wakati wanaondoka hapa lazima nipate tena kidogo kionjo cha sauti. Kionjo kidogo cha sauti. Wala kionjo cha sauti.
Yesu kwetu ni rafiki, haja zote hujua, tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia.
Yatosha, tukutane Bulale bwana kwa mzungu. Acheni hayo mambo, tulieni hapo. Kija kwa mzungu pale Bulale tuenda kupata tarehe 25 Aprili, mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Ndio tabasamu tunarudisha kwenye michezo kwa jamii. Kwa siku ya leo tunapiga nukta hivi ndani ya 18. Tutarejea katika dimba la kimataifa. Siondoke, salia nasi.